OCS wa pale Kasarani, Agnes Ndaru.
Now, who is protecting police officer Agnes Ndanu? The officer is in the middle of an investigation into an incident in which she is accused of pushing Nicole Omondi.
Juzi tumeona tu amesukuma girlfriend wake. Unajua huyo OCS anakuanga gay, anakulanga mademu. So amesukuma girlfriend wake kutoka gorofa ya sita akaanguka chini, na tena anataka kushika hii video yenye ndakuplay hapo, utaona kila kitu. Na bado akaona huyu girlfriend wake ajekufa na watu wamekuja wengi, akataka kumwarrest, kumshika ampeleke ndani, sijui aende ammalizie huko.
Unamrusha alafu bado unajikuta kwa police station. Tuna record, lazima iende mbele. Eka torch, eka torch. Lazima ujue kuna familia. Inarekodiwa. Unarusha mtu alafu bado unajileta kwa polisi. How the hell? Lazima ifike mtandaoni, lazima ifike. Hata sisi tuko na power.
Hmm? Guys, so story yenye inasemekana pale kwa ground kwenyewe pale Kasarani unasema aje? So huyu Agnes Ndalu alitupanga ako na huyu girlfriend mwenye saizi tuseme tuwaite ex, walikuwa wameanza kuachana kwa sababu huyu msichana alikuwa amekuja kurealize akaona miaka inaenda, wacha nitafute mwanaume at least nizae na yeye niache kukua gay. Kwa sababu huyu Agnes Ndalu, mark hiyo point na ushike hiyo point vizuri sana, is an OCS pale Kasarani. Na huyu OCS si hata mara ya kwanza, hata ule kadem ka TikTok kama kuja kuambia watu kimchezo mchezo, mnajua OCS ule anaitwanga nani? Huyu anaropokanga sana, anakuanga huko majuu.
Wacha nikwambie, unaona ule OCS wa Kasarani ni ex wangu.
Ah.
Yeah. Sasa Queen alivyoshikwa alini video call.
Aha.
Akaniambia nikitaka Queen atolewe nitoe matiti. Sio maana Queen akatoa without bond. Last day nimenyongesha sasa hivi nitajipata Telegram.
Alikuja akaropoka siku moja kwa level akawaambia, mnajua OCS wa Kasarani anakuanga gay na nimepatana na yeye na akaniambia nimnyongeshe na nikamnyongesha. Watu hawakuamini siku hiyo. Sasa jana hii mambo imehappen jana, ndo kila mtu amekuja kustuka kujua, ah, kwani ni ukweli huyu msichana huyu OCS wa Kasarani anakuanga gayism? Hmm? Anakuanga kwa ile tribe, kwa ile mambo ingine. So huyu OCS juzi alienda kwa kilabu akaita huyu msichana mwenye ni ex girlfriend wake, akamwambia aje, kuja hapa kwa kilabu, at least we can talk, we can have a chat, a conversation kidogo. Unaona, nataka uisikize polepole hii statement kwa sababu saizi venye tunaongea hivi, I don't know who is behind this OCS, kwa sababu that girl ako pale hospitali amelazwa na huyu OCS ako hapa nje anatembea, hajakamatwa, hakuna hatua imechukuliwa yoyote, ametishia kuua watu wenye walimrekodi pale hivyo na nothing inaendelea. Guys, we must talk this thing. So baada ya kuita huyu msichana pale hivyo, saizi hata kwa comment section watu ndo wamekuja wamesema, oh, wakati sijui alikuwa nini. Unajua huyu OCS before ashukishwe ngazi mpaka aletwe pale Kasarani, kwa sababu alitoka kwa rank kubwa sana, alikuwa anachunga international. International, imagine, akashukishwa kwa sababu ya tabia hizo hizo. Hmm? Wakaona pale watauana na maaskari wenzake wale ambaye si magene anawalazimisha wakuwe. So akashukishwa akaletwa pale Kasarani. Hmm? So wakati ameletwa pale, tumekuwa kwa story ya walimiti aje ndio hiyo incident happen na huyu msichana ambaye anajiita Nicholas Omondi. Hmm? Huyu msichana mwenye amerushwa kwa gorofa ni Nicholas Omondi. So Nicholas Omondi anaelezea aje huyu msichana mwenye ako hospitali sasa? Anasema Agnes Ndanu alimuita kwa kilabu. Hmm? Wakaenda wakakunywa, akakunywa, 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 but Agnes siku hiyo alikuwa anakunywa excess, anakunywa ni kama mtu ana go through something. Hmm? Kumbe deep down huyu askari alikuwa anajua I'm going to do something today na itaekelewa nilikuwa mlevi, is under, ilikuwa kwa wanasemanga aje, wanaelezeanga aje, yani is under drunken, alikuwa mlevi, alifanya hiyo kitu bila kujua, that's why alikuwa na act that weird. Wakakunywa, wakakunywa, wakatoka hapo, yeye akaona huyu jamaa huyu msichana analewa sana, so siwezi enda na yeye. Ukumbuke huyu OCS is a gay. Alikuwa anakulanga huyu msichana, walikuwa anakulananga wote, walikuwa tuseme alikuwa ameconvert huyu mwingine, amemtoa kwa ugezi, lakini huyu mwingine ameamua ku move on, akatafuta jamaa fulani Mjaluo, wakaamua wacha waoane waanze maisha. So that time juzi wakimeet, jamaa yake hakukuwa mtaa, bwana yake hakukuwa mtaa mwenye sasa wameanza kukalishana. Hmm?
So wakatoka pale hivyo, yeye akaona huyu msichana analewa sana na hata kitu aliniitia tuongee hatujaongea. Yeye akaamua kumwacha pale kwa kilabu akasepa. Akaenda kwake kwa nyumba. So huyo OCS alimfuata polepole akamnyemelea mpaka kwa nyumba. Wakati walifika kwa nyumba, yeye akastukia, yeye ako kwa nyumba akastukia mlango inagongwa. Venye mlango iligongwa, Agnes au huyu msichana ambaye anajiita Nicole akakuja kufungua mlango. Kufungua mlango anastukia nani? Ni ule ule girlfriend yake ambaye anaitwa Agnes, huyu OCS wa Kasarani. Akamfungulia mlango akaingia ndani. Venye aliingia ndani, akamwambia hapana nini nini sijui nini yani wakaanza kuvurutana kidogo kidogo. Huyu akatoka kwa balcony. Unaona? Wakati alitoka kwa balcony, huyu askari, huyu OCS akamfuata pale na akamsukuma chini akamwambia wewe nakuua kwa sababu huwezi niacha hivyo hivyo. Urudi kuanza kukanyagwa, kufinywa na wanaume. Unaona? Akamsukuma kwa balcony, akamrusha chini. Ndio watu wakakuja kumuona. Bahati mzuri tu huyu msichana ako tu na bahati ya Mungu wake alimshikilia. Mungu tu alimshikilia, hakukufa papo hapo, kwa sababu saizi ako pale hospitali ndo anapeana hiyo story enye nakuambia. Unaona? Na huyo OCS saizi ako nje. Ni nini hii inaendelea ya maajabu hapa Kenya? Hata tujemaliza ile story imehappen pale Kisii. Hatujamalizana na hiyo update ya hiyo story enye bado watu wanajiuliza ni nini ili happen. Mtu tu kijana akaamua, kijana mdogo nini ilimuingia? Ni shetani gani huyu ajetairi vizuri aliingia huyu kijana kwa akili, akaambia kijana hawa watoto wa miaka 4 na miaka 5 wabake, wapee sumu, wakunywe, wakufe, mweke kwa huru bag, tupa mmoja na huyu mmoja mtupe hapo, chukua viatu tupa kwa choo. Guys, hebu ona hiyo video.
Ana Bahati mwenye umri wa miaka 4 na Stacy Nyanchama wa miaka 5 waliotoweka siku ya Jumanne kutoka nyumbani kwao kijijini Nkura, Kisii. Mara ya mwisho walionekana ilikuwa nje ya nyumba wakiwa wanacheza.
Ndio wakatoka wakaniambia, mami, tunaenda kucheza. Halafu kufika saa 12:30 dada zake walikuwa shapika. Nikaambia mmoja aende utafute mtoto aje tule. Alipoenda akapata hayuko.
Anti alikuja akaniuliza kama tumeona mtoto, so tukazunguka tukaenda tukaweka report. Before tuweke report ndio tulikuja tukapata watoto wamewekwa ndani ya gunia wametupwa. Asubuhi ya leo tumeamka mahali walikuwa wametupwa, tukapata slippers zao ziko ndani ya choo. Next mahali wametupwa kwa compound fulani imefensiwa.
Juhudi za kuwatafuta watoto hao ziliishia kwenye majonzi baada ya miili yao kupatikana katika shamba moja wakiwa wameuawa.
Kufika huko kwa police station, kukaa kidogo, tukapigiwa simu, watoto wamepatikana wako ndani ya gunia wote wawili.
Sasa tukaanza kung'ang'ana kutafuta kidogo tu, nikaambia mama mwingine hapa mahali mnanipeleka mimi roho yangu imekata. Mtoto wangu sioni kama ako hapa juu. Hapa chini mmeangalia hiyo rangi nyingine. Kukata hiyo mdomo nini, wakaanza kupiga nduru.
Polisi wanaarifu watoto hao walibakwa kabla ya kuuawa na miili kutupwa hapa.
Wenye wamekufa mmoja ni kazini yangu na mwingine ni jirani, but huwa ananiita uncle. Nilipip kwa hiyo fence nikaona mtoto mmoja Bahati alikuwa amewekwa kwa gunia ndani, huru bag, so painful. Alafu na mwingine Stacy alikuwa amelala tu lifelessly.
Katika eneo la tukio kulipatikana mkebe uliosemekana kuwa na sumu. Polisi baadaye walimtia nguvuni mvulana mwenye umri wa miaka 14 na ambaye ni mwanafunzi wa gredi ya 9 kwa kuhusika na ukatili huu.
Wafanye tu tupate haki ya hawa watoto, maana ni watoto wachanga sana, na wa reinforce security kwa hii ward yetu ya Bomorenda.
Hii ni gani guys? Anyway, I'm Biggie, BIGY TV hapa.